Tuko pamoja? Tunaelewana Nyahururu? Mimi nataka munisikize kwa makini. Hawa majamaa walitupangia eti wavunje chama ya Jubilee, tukose mpango, turudi ati kwa chama ya kabila na utengano na chuki. Sisi tunawaambia haturudi nyuma, tunasonga mbele. Watu wa Nyahururu, mimi nataka niwaulize, mnataka turudi nyuma kwa vyama ya kikabila na mambo ya migawanyiko? Mnasema twende mbele katika chama ya kuunganisha Wakenya wote, katika chama yenye uwezo wa sera, katika chama yenye uwezo wa kutengeneza serikali, na tunakubaliana hiyo chama ni UDA. Hebu nione wala wanasema ni UDA, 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 UDA. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee, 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 UDA. Wale walivunja chama ya Jubilee watajua hawajui, watajua, watajua hawajui. Jambo la pili, mimi nataka nikubaliane na nyinyi. Wale tunashindana na wao wanasema ati priority ni kubadilisha katiba, alafu watengeneze vyeo, alafu wajiongezee mamlaka. Sisi tunawaambia priority ya Hustler Nation ni kubadilisha uchumi, ili mwenye hana kazi apate kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo kama mama mboga, tumpatie pesa ya serikali, biashara yake iinuke kwanza. Yule mkulima anahangaika, tumtafutie mbegu na mbolea na tuhakikishe ya kwamba ako na soko ya kuuza maziwa yake, ya kuuza mazao yake sokoni, ndio kila mtu awe na pesa mfukoni. Mimi nawauliza watu wa Nyahururu, mnakubaliana na wale wanasema tubadilishe katiba ama mnakubaliana na sisi tunaosema tubadilishe uchumi? Nyahururu, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Sawa sawa. Munisikize jameni kwa makini. Sawa sawa. Tunasema hivi, Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Haiwezi kuwa miaka nenda miaka rudi tunaongea mambo ya viongozi, mambo ya vyeo, mambo ya mamlaka. Safari hii tumesema siasa itapinduka na itaanza na mwananchi mdogo. Na ndio tunasema siasa ya 2022 ni siasa ya bottom up, siasa ya uchumi na siasa ya bottom up. Tuanze kwanza na vijana hawa wengi hawana ajira, tuanze na hawa wapate ajira kwanza. Ama mnasemaje Nyahururu? Ama mnataka twende tuongezee ati rais mamlaka kwanza? Ama mnasema twende tutengeneze ya prime minister kwanza? Tutaanza na mama mboga ama tutaanza na prime minister? Si tuanze na mama mboga na wale hawana kazi. Na ndio nimefika hapa leo ili tukubaliane vile tutatengeneza serikali ya mwaka ujao. Nyahururu muko tayari? Laikipia muko tayari? Munasema serikali ya mwaka ujao ni ya Hustler Nation? Hebu nione wala wanasema ni ya Hustler Nation, ya Hustler Nation, ya Hustler Nation. Sasa haya, nimeona hii dinga yako iko mbele sana boss, iko noma sana. Hii dinga yako iko forward. Asante sana, asante sana. Tutajipanga na wewe hapo nyuma, sawa? Sasa mimi nataka niwaambie hivi, kuna majamaa tuko pamoja. Kuna majamaa wanasema Ati saa hizi ndio wamegundua ya kwamba kuna mlima. Hawajawahi kujua kwamba kuna mlima. Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima, wale wanatafutia Google Map wajue mlima iko wapi. Wakaribisha, na tunataka tuwaambie, while you were away, tulijenga barabara hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tuliunganisha stima hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga TTI hapa mlimani. Wakati hamukukuweko, tulijenga kanisa hapa mlimani. Karibuni, mlimani ndio kwetu, na tunawakaribisha wageni. Ama mnasemaje watu wa mlima? Ama mnasemaje watu wa Nyahururu? Tutawakaribisha wageni, sio? Hebu nione wala anasema tunakaribisha wageni. Lakini wakikuja wageni wajue kuna wenyeji. Ama ni aje? Tuko pamoja? Mwisho. Mwisho. Mimi nauliza nyinyi watu wa Laikipia na Nyahururu, si mnajua mashindano mwaka ujao ni kati ya Hustler Nation na Kitendawili? Nyahururu ni Hustler Nation ama ni Kitendawili? Ni Hustler Nation. Hebu nione wala anasema ni Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation. Asalala. Basi niko hapa na viongozi wa kona hii. Sawa sawa. Tuko hapa na viongozi wengi. Mimi nataka nianze na Mheshimiwa Mariro. Panda hapo boss.
Nyahururu hamjambo? Harambee! Harambee! UDA! Sasa mimi nataka kuambia mdosi hapa ya kwamba Nyahururu 100 kwa 100 iko nyuma ya William Samoei Ruto, si ndio? Na mimi namwambia mdosi ya kwamba hii Nyahururu tutashikilia, maneno ya kitendawili hatutakubali Nyahururu. Na ya mwisho nataka kuambia gavana wetu. Gavana wetu ameleta mtu ya kitendawili hapa. Ndiritu Muriithi, tunakwambia hatutanunua kitendawili. Na mimi nataka kuambia Ndiritu Muriithi ya kwamba wewe Ndiritu Muriithi tunakupangia hata wewe. William Ruto hapa, si ndio? Ruto, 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 Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asanteni, asanteni.
Watu wa UDA, UDA. Siku ya leo tumekuja, sisi tuko na Hustler. Ruto, tuko na Ruto. Watu wa Nyahururu wako na Ruto. Ruto, Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko hapa na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Nyahururu eh! Nyahururu ah! Mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Nyahururu ni Ruto ama ni mganga? Ni Ruto ama ni mganga? Nilisikia gavana wenyu akisema ati nyinyi mumemkubalia alete mganga na mtu ya kitendawili hapa. Mulipee ruhusa? Munataka huyo ama huyu? Ni mganga ama ni huyu? No. Ona mama ruma, ona mama cambia, tukue na njamba ĩno, tũmĩnyitĩrĩre nginya aingĩre State House, ĩikareire hurumbarũ ĩno. Mwathani amũrathime.
Aya, niko hapa na Rigathi Gachagua.
Andũ a Nyahururu mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Njamba nĩ ĩno ĩno ĩtagwo Ruto. Gavana wanyu arauga atĩ mũrĩ a Raila, nĩ ũhoro wa ma? Tũmwĩre mathiĩ magĩkaga atĩa? Mathiĩ magĩkaga atĩa? Wacha tukubaliane, watu ya Nyahururu, tulia kidogo, tulia kidogo, niseme jambo moja. Kuna wale matajiri wanakutana Nairobi, ati wanasema watapeana kura zetu kwa kitendawili. Tungetaka kumwambia hiyo matajiri wakae na utajiri yao, mashamba ni yao, duka ni zao, pesa ni yao, lakini sisi hapana mali yao, sisi hapana mali yao. Na wale wanasema Ruto hataki kupanda mlima, Ruto ndio mwenye mlima. Hao matajiri wakimalizana na Raila waleta ripoti kwa Ruto ndio mwenye mlima. Wangapi wanasema Ruto ndio mwenye mlima? Mtu yeyote, asanti, mtu yeyote anataka kuja mlima akuje kwa William Ruto. Asanteni sana.
Aya, niko hapa na mama anaitwa Alice Wahome, mbunge wa kutoka Kandara.
UDA! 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 Ndenda muge wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Watu wa Nyahururu, Nyandarua, Laikipia, hamjambo. Tumekubaliana rais wa tano ni William Ruto. Ni William Ruto. Mumekataa tu. Si mumesikia kuna watu wanatengenezea serikali kwa hoteli? Mungependa tutengenezee serikali kwa kiwanja, tukianza chini tuende juu, ama kwa hoteli? Kwa hoteli ama hapa? Hapa. Si tumeingia mashinani, tuendelee kutembea na tutembee na William Ruto na tu UDA! UDA! Wapi? Halo? Hey! Hebu makofi, makofi kwa huyo William Ruto. Wapi sauti? Wapi kidole ya William Ruto? Very good.
Aya, niko hapa na Mheshimiwa Muchira, mbunge wa kutoka hapa Oljoro Orok. Aya, Mheshimiwa Muchira.
Aya, harambee! Harambee! Andũ a Nyahururu mũrĩega? Mũrauga nĩ UDA? Nĩ mũndũ wa vitendawili kana nĩ mũndũ wa vitendo? Vitendawili ama vitendo? Ni mtu wa matajiri ama ni mtu wa mahasora? Kila mtu asimame na UDA. Tusiende hivi vyama vya ukabila. Kila mtu asimame na UDA na tusupport hasora. Haya, asanteni sana na Mungu awabariki.
Aya, niko hapa na mbunge wa kutoka Subukia anaitwa Mheshimiwa Gachobe. We mtu ya public address, songesha hiyo public address hapo hivi.
Hasara eh! Hasara eh! William Ruto hoye! Watu wa Nyahururu mjambo. Your Excellency, unajua mimi nilianza hapa kama hustler. Na hawa ndio na wako na ushahidi ya kwamba nilianza hapa kama hawker, nikanunua wheelbarrow, nikanunua troli, nikanunua mkokoteni.
Sasa niko mheshimiwa. Kwa hivyo nataka kuhakikisha kwamba bottom up inaweza fanya kazi, utoke chini uinuliwe uende mpaka dynasty. Nataka kuwauliza nyinyi, mnataka wale ambao hawajajipanga ama mwenye amejipanga? Si amejipanga? Munataka wale ambao wanangoja kupatiwa viti ama mwenye anajitafutia viti? Si anajitafutia? Anatosha ama hajatosha? Hasara eh! Hasara eh! Asante.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Daktari Wachira.
Ruto eh! Ruto! Ruto eh! Ruto! Hasara eh! Hasara! Hasara eh! Hasara eh! Asanteni sana.
Haya, niko hapa na Mohamed Chichopevu.
Nyahururu hai! Nyahururu hai! Mko chonjo? Muko tayari? Mũrĩega andũ a Nyahururu? Mwathani agocwo. Ndĩramũria atĩrĩrĩ, mũrenda gũbangwo na itonga kana mũrenda gwĩbanga? Mũrenda itonga kana mũrenda gwĩbanga? Mũrenda tũbange? Tũbange? Mwĩrendi? Nĩ aigana haha mahasara? Nyinyi mnanidanganya ama ni ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Nyinyi ni watu ya hasla, mko tayari? Mimi nataka kuwaambia hao matajiri 10 wanaokaa pamoja na kupangia maskini, nataka kuwaambia safari ya maskini kupanga mambo yake imefika. Nyinyi watu wa hasla muko tayari? Muko tayari? Mimi nasikia gavana wenyu alileta jamaa mwingine hapa. Munataka huo jamaa? Munataka huo jamaa? Wangapi wa Ruto hapa? Wangapi wa Ruto? Toine. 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 Pere pe pe pe. Harusi yake. Asante.
Haya, wacha nimpatie we nani? Sema salimiana.
Wea! Aje aje. Huyu ni Maritim anatafuta kiti ya Laikipia West MP. Tuko na hustler, si ndio? Sawa.
Haya, wewe kuja, wewe kuja. Wewe kuja boss.
Watu wa Nyahururu oye! Watu wa Nyahururu oye! Mimi naitwa Koinange Wahome na mimi nitakitetea kiti cha gavana Laikipia County mwaka wa 2022 inshallah. UDA! UDA! Asanteni.
Haya, niko na gavana wetu wa zamani Mheshimiwa Irungu.
UDA! UDA! Haha niho tũrĩ. Andũ aitũ, haha niho tũrĩ. Haha niho tũrĩ. Ũyũ nĩwe mũndũ witũ wa mahasara. Ũyũ nĩwe tũracokia. No ũngĩrĩrĩra mahasara, no ũngĩtũtungata gũkũ. UDA! UDA! Asante sana. Thank you very much.
Haya, wewe msichana panda, huyu msichana akuje.
Ruto, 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 Ruto. Watu wa Nyahururu hamjambo. Vile ningetaka kuambia kama hustlers, hatutaki kuletewa president hapa Laikipia. Tunafaa tujichagulie mwenyewe. Na yale unapitia DP, ujue wewe si mwanaume wa Cerelac. Wewe ni kiongozi. Na watu wangu wako hapa. Huyu ni Purity Gitonga ambaye anawania kiti cha Women Rep Laikipia. UDA.
Haya, Bwana Medhu apande hapo.
Ruto! Ruto!
Ruto, Ruto! Na Ruto kiboko yao. Na Ruto kiboko yao. Ae, na Ruto kiboko yao. Na Ruto kiboko yao. Ae, na Raila anainama, anainuka, anaona Ruto, anatoroka huyo. UDA, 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 UDA.
Nyahururu eh! Hustler eh! Hustler eh! Ruto, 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 Ruto. Mimi naitwa Abasi Daloba, nawania kiti ya seneta Laikipia. Ni mimi ni hustler, nimetoka ghetto. Asanteni sana.
Haya, wewe panda.
UDA! UDA! Kwa majina ni JM Mathenge, nasimama kiti cha seneta na tuko na Hustler ndani ya UDA.
Asante sana. Wewe mama akuje.
Alo, UDA! UDA! Ruto! UDA! Tunavotia Ruto next year. Naonyeshani kwa mkono. Naitwa Nyokabi MP incoming.
Basi hebu watu wa Nyahururu, tumekubaliana watu wa Nyahururu, sisi wote ni jeshi moja ya Hustler Nation. Kuna majamaa kule Nairobi kwa hoteli ati wanafanya interview ati ya mtu atakuwa rais. Mimi nataka niwaulize watu wa Nyahururu, hawa mabwenyenye muliwatuma? Muliwatuma? Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wenye kuamua rais itaamuliwa kwa hoteli ama itaamuliwa hapa nyumbani? Nyinyi ndio mtaamua rais. Kwa hivyo wale wako kwa hoteli tuwaambie wajiamulie mambo yao, na kama wanatafuta vile ya kuprotect mali yao, watu wengi hapa wanatafuta serikali ya kuwatafutia mali, kuwatafutia kazi, kuwapatia biashara, kuwapatia mambo ya kilimo, ndio sisi wote tukue katika taifa la Kenya. Tuko pamoja? Kwa sababu nimefika hapa Nyahururu, kuna wafanyibiashara. Just relax, just relax. Kuna wafanyibiashara wadogo wadogo wa hapa Nyahururu. Tuko na wafanyibiashara 750 ambao biashara yao imeenda chini kiasi. Na kwa sababu mimi Hustler nimefika hapa, nimesema hawa wafanyibiashara 700 ambayo tayari wametuma majina yao kwangu, mimi nimefika hapa leo na nikiondoka mimi nitawacha hapa shilingi milioni 2 ya hawa wafanyibiashara. Tunaelewana? Na mimi nataka tuelewane. Pesa ile tumetoa leo ni ya mifuko yetu, lakini kuanzia mwaka ujao vile tunaweka pesa ya CDF ya kujenga shule kama hii, mwaka ujao tutaweka pesa milioni 120 kila constituency kila mwaka ya kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi. Hiyo ndio tunasema, ili biashara ya kila mtu wawe na pesa, wasisumbuliwe na mashailok, wasisumbuliwe na mambo ya Fuliza, wasiwekwe kwenye mambo ya CRB, ili kila mtu aweze kufanya biashara. Watu wa Nyahururu, tunaelewana? Tunaelewana? Muko tayari tuunde hiyo serikali mwaka ujao? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari.
Harambee! Harambee! Mimi nataka niwaambie vijana wa Nyahururu na Laikipia, serikali ya mwaka ujao nyinyi ndio mtaunda hiyo serikali kwa kura zenu. Kuna zaidi ya vijana milioni 6 hawajajisajili na hawana kura. Mimi nataka niwaambie vijana wa Kenya kutoka hapa Nyahururu, muko na nafasi ya kuunda serikali itakayoweka priority nyinyi kupata kazi, nyinyi kufanya biashara, nyinyi kujiinua. Mupige kura, muchukue kura ili mutengeneze serikali hiyo ya mwaka ujao. Watu wa vijana wa Nyahururu, muko tayari? Muko tayari? Tuunde serikali inaelewa lugha ya vijana. Tuunde serikali inaelewa vijana wengi hawana kazi na vijana wengi wanahitaji msaada katika biashara zao. Mimi nawaomba kwa unyenyekevu vijana, msikubali uamuzi ifanywe na wengine juu yenu. Nyinyi wenyewe mchukue kura, muamue future yenu na muamue serikali ya mwaka ujao ambayo itaweka mambo bottom up, kutoka wale walio chini tukipanda ngazi sisi wote. Tumekubaliana? Neguo. Neguo kana tiguo? Neguo. Hebu wale wanasema tunakubaliana, watu wa Nyahururu. Basi mimi nataka niseme asante sana. Nĩ wega muno, Mwathani amurathime. Asanteni sana. God bless you. Haya, unataka kuwave? Tuko hapa na viongozi wengi.
Habari ya Wanyahururu, Kamau Kamato, Hustler team ndani ndani, Ruto juu. Thank you so much.
Haya wewe.
Harambee! UDA! UDA!